Nitazungumza kuhusiana na kuelekea financial freedom au kuelekea uhuru wa kifedha. Okay? So hiyo ndio itakuwa session yangu, achieving financial freedom. Naamini katika yote ambayo tumeelezwa hapa leo tangu asubuhi, kuna angles kadhaa unatakiwa ujiimarishe in terms of investment. Ya kwanza, you need to invest on yourself. Watu wengi wakiniuliza what is the best investment in life, wanawaambia invest in yourself. Kwa sababu kama wewe huna thamani, unachokifanya pia probably hakitakuwa na thamani. Kwa hiyo you need to invest in yourself. Na kuinvest in yourself maana yake una invest kwenye akili yako, ufahamu kama unavyofanya sasa hivi. Ndio maana kwenye sensa huwa tunatenganisha watu ambao ni mentally retarded na watu wa kawaida. Ila wasio na viungo tunawahesabu moja kwa moja. Ila ambaye ni mentally retarded tunamweka pembeni pia. Maana yake ni kwamba if your brain is not functioning katika kiwango cha juu sana, tafsiri yake ni kwamba thamani yako inakuwa ni ndogo sana duniani. Na ukisoma Human Development Index inaonyesha kwa Tanzania the highest potential ambayo watu wanaweza kuifikia ni between 37 to 39% of their inborn ability. Na hii ni tragedy kubwa sana. Kwa manake wengi tulioko hapa hata ambao wanaonekana wamefanikiwa sana, manake wamefikia potential zao asilimia 37 mpaka 39. Average in the world ni 56, asilimia 56. Kwa hiyo unapowekeza kwenye akili yako, manake unajipa possibility ya kuachieve more katika mazingira ambayo tayari ni magumu. Yaani leo tu kuzaliwa Tanzania, tayari potential yako inakuwa na changamoto. Sasa imagine usipowekeza nini kitatokea? Kwa hiyo mimi na appreciate sana nikiona watu wana invest kwenye maarifa kama hivi tunavyofanya. Lakini kwenye kuinvest kwa kwako mwenyewe pia ni health. Yeah. Na sitazungumza sana kwa sababu sio subject ya leo, lakini kuinvest kwenye afya yako. Ukiangalia statistics zinatisha sana sasa hivi in terms of lifespan ya watu. Na changamoto kubwa ni kwenye non communicable diseases, lifestyle. Okay? Kwa hiyo you need to invest kwenye afya yako. Lakini eneo la pili, ukiachia investing in yourself, you need to invest on your relationship with God. Lazima uwekeze katika mahusiano yako na Mungu. Tunaamini we are not existing by chance. We are created. Kuna superior being ambayo yuko juu yetu. Na kwenye maisha kuna levels za wisdom. Kuna wisdom number one unayoipata from school, yenyewe na limitation yake. Ndio maana mtu anaweza akasoma na ma PhD lakini bado kuna vitu ata struggle. Lakini kuna wisdom ambayo inatokana na experience. Umeishi maisha, maisha yamekufundisha, yamekuwa mwalimu, unaweza ukatufundisha kutokana na experience yako. Alafu kuna wisdom ambayo ni supernatural, ambayo haipatikani darasani, haipatikani kwenye experience, inapatikana from above. Sasa you need to invest on your relationship with God. Number three, unahitaji kuinvest kwenye your relationship with other people. Kwa sababu kila opportunity unayoitafuta wewe, kila hela unayoitafuta huku duniani iko kwenye mikono ya watu. And the money flows following value and following good relationship. Ndio maana kuna watu ambao wanaweza wasiwe wanafanya mambo makubwa sana, lakini wameinvest heavily kwenye value relationship, watapata opportunity nyingi zaidi. Kwa sababu in life it's not so much wewe unamjua nani, sana sana ni nani anayekujua. Wanaambia watu, mimi kumjua Rais Samia is not an issue, ila Rais Samia kunijua mimi ni issue. Kwa hiyo usiniambie na usinitishie majina ya watu ulionayo kwenye phone book yako. Na mawaziri, una model, jina, namba yake. It doesn't matter kama hakujui, hiyo sio network. Kwa sababu mimi na network kubwa, hiyo sio network. Hiyo ni contact ambazo umezijaza kwenye simu yako. So you need to invest kwenye relationship. Na ili watu wakujue, manake they need to know the value that you bring on the table. Kwa hiyo usitake kujulikana, onyesha value yako. Ile value ndio inafanya watu wakutaje kila mahali. Na anayetajwa mara nyingi anapata fursa kubwa na anapata pesa kubwa. So invest kwenye mahusiano, strategic relationship. And the other area number 4 ambao unahitaji kuinvest, you need to invest in the knowledge of finance. Moja frustration kubwa sana kwenye maisha ni hela. Yaani ukiwa na kila kitu hela ikakosekana, kuna namna unakuwa hujiamini. Kuna namna unaona watu wanakuchukia bila sababu. Kuna namna unaona watu wanajidai. Kuna namna mtu akitembea unaona kama ana maringo. Unajua usipokuwa na hela unakuwa na chuki ambazo hazina sababu za msingi. Kuna namna unaona watu kama wanajionyesha, kumbe wajionyeshi ndio walivyo. Ila wewe kwa sababu una, inakuwa kama vile unaona kama vile unanyanyaswa namna fulani.
Kwa hiyo usipokuwa na hela unakuwa na stress nyingi sana. Na kila ambaye amefanikiwa utamwona mwizi, utamwona Freemason, utachukia tu. Kwa hiyo you need to invest kwenye finance. Hatusemi kwamba invest kwenye finance kwa sababu is the only thing you need. No. If you ask me, umuhimu wa pesa kwenye maisha ni kukupa freedom. Freedom to do what you want, to live where you want to live, to do anything. It's a freedom. Ndio tunayotafuta kwenye pesa. Hatutafuti pesa kama pesa, tunatafuta pesa kwa sababu ni freedom. Kwa hiyo usipo invest kwenye elimu ya fedha, maana yake unaweza ukajikuta unachokitafuta pia haukipati katika majira ambayo unayataka. So, nilikuwa nasoma takwimu za zilizotolewa na Finscope survey zake, na nataka nikuonyeshe vitu vichache hapa. Yameelezea mambo mengi sana, lakini walikuwa wanaonyesha Watanzania ambao wako chini ya miaka 55. Wakaangalia wakakuta asilimia 28 hawana retirement plan. Hebu naomba muulize jina lako, una retire lini? Una staafu lini? Muulize. Kama amekujibu mpaka nikiwa mzee, mtoe nje kabisa. Huyo hatufai. Okay, haturetire kwa sababu tumechoka. Tuna retire kwa sababu tumejiandaa, si ndio? Okay, kwa hiyo 28 hawana retirement plan. Na inawezekana katika hiyo asilimia 28 humu zipo pia kwamba no retirement plan. 23 walisema wataretire kwenye agriculture, farming na livestock. Wanasema mimi nitaenda kulima au mimi nitakuwa nafuga. Okay? Lakini 15 walisema wataretire kwenye business. Only 15% ndo wana attitude ya ku create business. You can imagine. Alafu 8% walisema watategemea watoto wao. Yaani wao pension yao ni watoto wao, ndo watoto ujiandae kugombana nao mapema sana, kwa sababu wakikuona tu picha yako umependeza, unapendeza, sisi tunalala na njaa. Yaani wanawekeza kwa watoto wakiamini kwamba wao ndo watakuwa nini, ni pension yao. Na wapo wazazi wa namna hii. Okay? 2% wao walisema tutaishi kwa kutumia marafiki na ndugu. Sasa kama una ndugu afu nafikiri wenyewe wanajijua, kuna ndugu ambao wanakuangalia wewe kama ni sehemu ya retirement. Yaani wanajipanga kabisa, wanasema mimi hapa nitakuwa napiga 20,000, pale napiga 30, kijumlisha hapa 150,000 naishi kabisa. Yaani wewe ni retirement plan ya mtu. Na sio ndugu tu, na marafiki pia. Kwenye hii takwimu zilionyesha pia.